We kama sijui unauza nini sijui, unaambiwa kwamba unashona nguo kwamba na yenyewe BASATA uwalipe kwa sababu ni usanii. Kama unachonga furniture ulipe na BASATA kwa sababu ni msanii. Hawa watu akili yao zimeshakoma CCM. Tuwasaidie kuwapumzisha, tuwasaidie kuwapumzisha. Hawawezi wakapumzika wenyewe kwa sababu wanashiba. Wametengeneza ka ethnic class, wametengeneza katabaka, wametusahau. Leo hii uchumi umeshuka, hali za maisha za Watanzania. Na tushukuru vitu viwili ambavyo vimemaintain amani ya taifa hili. Tushukuru uwepo wa bodaboda. Bodaboda imeajiri malaki ya mamilioni ya vijana. Kama sio bodaboda tungetafutana kabali, ungekuwa na tuning'inia hao vijana mpaka tungesema kitu gani? Kama sio machinga tungetafutana. Lakini yote hii ni non vision ya Chama cha Mapinduzi. Tunazalisha machinga, wamekuwa ni wachuuzi wa bidhaa za nchi nyingine. CCM imepoteza dira, wapumzishwe.
Sema, sema baba.
Leo hii athari ya kuharibika kwa uchumi, afya za Watanzania zimekuwa mbovu. Tuna miongo kama ya miaka 30 ama 20 Watanzania hawali mlo kamili. Athari zake ngojeni niwaambie kama mzijui. Wakina mama wengi, vijana wamezaliwa, wakina mama hawapati lishe ya kutosha. Kwa hiyo kibiolojia ina kwamba mama anapokuwa ameelea vizuri, hata anapochukua ujauzito, kuna hii inaitwa pelvic girdle, inatanuka kulingana na lishe aliyokula, ili aweze kuzaa mtoto kwa njia ya kawaida. Leo hii ndio maana mnashuhudia operesheni nyingi kwa kina mama. Hivi hamjiulizi, hamna lishe. Zamani ilikuwa kusikia mama amefanyia operesheni au katika mji inaweza kuchukua miaka 20. Kweli sio kweli? Leo hii vijana nguvu za kiume hawana, hawashibi. Yeye anakula mayai, hatapata wapi nguvu za kiume huyu? Unakula samaki kakaushwa kakaangwa kwenye mafuta na kiugali, hana hata mboga ya majani. Huyu nguvu za kiume atazipata wapi? Wakati sisi tunakuwa